Yes. Leo ni ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, ambapo leo Simba Sports Club wanamkaribisha Tanzania Prison, na ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu na timu zote zimejipanga kukabiliana na mechi hiyo. Lakini pia makocha wa timu zote mbili wameweza kuongea juu ya hiyo mechi na kila mmoja kujipanga vilivyo, na tukumbuke kwamba mechi ya mwisho Simba aliweza kupoteza kwa goli kwa sare baada ya goli la Chasambi kuweza kujifunga, lakini ilikuwa ni rahisi sana kwa Yanga kuamini kwamba wanaweza wakawapita Simba ya kwa pointi, lakini mambo yakuwa mazuri baada ya jana kuweza kutoka sare na JKT. Sasa leo ni mnyama pamoja na Tanzania Prison. So sikiliza uchambuzi huu hapa, alafu utanambia, na tupo live kupitia YouTube account zetu, na unaweza kushusha comment na tunaweza tukazisoma na wachambuzi wetu. Jina langu ni Charles na hii ni Charles Mastori.
Walijipanga, walijiandaa.
Ndio juzi ilikuwa ngumu.
Ina Mbeya City.
Ilikuwa ngumu, ilikuwa mechi very tough.
Mbeya City unajua ni miongoni mwa timu bora pia kwenye championship.
Very tough. Ilikuwa jana, ilikuwa mechi
Yeah.
Jana
very tough. Na wao wako na Raiza na Phil.
hapa hapa Power tuwekee msimamo wa championship. Huu wa ligi kuu tushamalizana nao. Hapo tafutie msimamo wa championship tuwatazame Mtibwa namna ambavyo wana wanyanyasa wengine.
Tukimu na hawa ndio walikuwa washindani wao wa karibu Mbeya City.
Yeah.
Wanafuatana kwenye msimamo, manake kumfunga kumeenda kuliongeza ile gap kuwa kubwa zaidi ya lilivyokuwa.
Ulikuwa tofauti yake kama alama 5.
Yes, hapo awali.
Lakini baada ya sare ile
Sare ya jana, yes, imekuwa alama 6. Alama 6 ni michezo miwili, kitu ambacho timu kama Mtibwa kwa ubora wake kuna sehemu hawezi kuafford
Kupoteza michezo miwili.
kupoteza michezo miwili, na wao wamekuwa wakisisitiza kwamba tunataka tuonyeshe watu kushuka na kupanda sio issue kama ambavyo imekuwa inazungumzwa. Yaani.